Kilo za utamu. Unapata kisimbuzi, burudani ya ukweli na zawadi matata kwa bei bomba. Lakini kumbuka, ofa ni maalum kwa wanaotembelea banda letu la Sabasaba Dar es Salaam pekee. Ofa zimejaa, utamu umeongezeka, burudani imetapakaa. Usikose, tumekiwasha na Sabasaba. Sisi tupo hapa kuelekea kwenye taarifa mbalimbali. Ngenga za siasa zinafuata muda mchache ujao, na nikukumbushe tu, ngenga za siasa ni miongoni mwa mijadala ya kisiasa ambayo inafanywa na wanangenga wenyewe, na hiyo na kukumbusha kwamba ni maoni yao na sio msimamo wa kipindi, sio msimamo wa watangazaji wala msimamo wa kituo hiki. Lakini inapatikana pia live kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kutuandikia huko maoni yako pia kutokana na kile ambacho utakuwa umekisikia kwenye ngenga za siasa, na sisi hapa tutakuja kuyasoma maoni yako kama ambavyo na wewe unasikiliza maoni ya wanangenga, na wewe tunategemea maoni yako. Unatamani kuja kuzungumza kwenye ngenga? Mcheki Samson Charles kwenye mitandao yake au tucheki EastAfricaRadio kupitia DM pale Instagram, Facebook, X, kote huko andika tu natamani kuja kupiga ngenga hapo, mimi ni fulani fulani fulani. Samson Charles atakutafuta na mambo yatakuwa mazuri, atakuleta hapa na wewe utapata mwanangenga mwenzako, mtazipiga ngenga kweli kweli. Mwisho wa siku zinabakia kuwa ngenga za siasa. Samson Charles huyu hapa, rais wa ngenga kwenye ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea kurindima tena siku ya leo kutokea hapo ambapo tulisikia ilipoishia, na mjadala mkubwa katika ngenga za siasa ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanikiwa kudhibiti rushwa katika chaguzi zake za ndani ili kuwapata wawakilishi wa bunge na madiwani, kwa sababu sasa hivi Chama cha Mapinduzi bwana kimejipambanua hicho kwamba kipo ngangari na kipo tayari sana. Wanaopiga hizi ngenga za siasa walioko hapa ni Alphonse Temba, dokta na mchungaji huyu kada wa CCM, akiwa na Shadrack Alphonse ambaye ni katibu wa vijana kutoka chama cha NLD. Zinapigwa hizo ngenga za siasa. NLD hapa wananiambia kwamba bwana, CCM sisi hatuwaamini, bila rushwa hukatizi. CCM wanakana hilo. Shadrack, unaonaje?
Naam.
Yaani sio kwamba anafurukuta hapa, bado tunajaribu kupata picha kwamba CCM ina nia ya kutafuta watu ambao watapita bila kutoa hata shilingi 100.
Sahihi.
Yaani kama nilivyosema kaka Sam, watu wasafi ndani ya CCM wapo, watu wasafi kwenye vyama vingine wapo, lakini watu hao nafasi yao ni ndogo, hasa pale unapokuwa hauko kwenye nafasi nzuri ya kiuchumi, kwa sababu kama nilivyosema, unapokuwa kwenye nafasi nzuri ya kiuchumi, wajumbe wenyewe wanalalia upande wako, na unajua kabisa wewe kama mtiania pona yako ama wewe kupenya ni kwa wajumbe.
Kwa nini?
Unafanyaje? Wenyewe ndo wanahitaji rushwa. Atuambie wajumbe. Mimi baada ya kwenda NLD, kuna watu wanaotafuta fursa ya kugombea, sawa? Na wengine hawatafuti fursa ya kugombea, lakini wanakuuliza tunataka kuja huko, kuna fursa gani? Kuna fursa gani? Yaani wenyewe wale wanaotaka kukuunga mkono wanataka uwaambie kuna chochote kitu. Kwa hiyo bwana Alphonse, haya mazingira yapo kwenye vyama vyote isipokuwa kwa sababu chama dola ni CCM na ndio kinachoongoza kwa kutoa rushwa, malalamiko, na mara nyingi huwa mna baada ya kuwa mmesha kamatana huko mnavujisha wenyewe. Basi kwetu sisi inakuwa ni ajenda.
Kuna hii mbinu wamekupa hapa ya kwamba ikiwezekana labda irekodiwe.
Na
Hebu wananchi wape utaratibu. Si mnasema sisi tunapita kwa rushwa? Hii michakato yote inayoenda, hebu utafute utaratibu wa kuripoti.
kuripoti kwa nani?
Si
Wacha ndo maana ya kanuni. Unajua ndo hizi kanuni zimetoa utaratibu kwamba kama kuna mtu yoyote atafanya vikao. Kwa kuna kanuni nyingine inazungumza hapa kwamba hata kwenda kufanya vikao, ni mfano hii ni 16, namba 16 hii masuala ya maadili ambayo ni miko na ya kuzingatiwa. 16 anasema ni marufuku kwa mgombea wa ngazi yoyote kuzunguka matawini, katani, wilayani na mikoani, kukutana na wajumbe wa mkutano atakaochagua kwa kisingizio cha kujitambulisha, Kuwasalimu wajumbe au kuwapa nauli. Mgombea atakayethibitika anazunguka ataondolewa katika orodha ya wagombea. Ina maana sasa unatakiwa ushahidi.
Swali lake kwako ni kwamba wewe unaamini haya maandishi
Haya maandishi ndio kanuni zinatakiwa kufanya, ndio zinafanyia kazi na ndio pata watu zinazochuja. Yaani watu hatuwezi kukaa tu kama tunaangalia mpira wa Simba na Yanga alafu tukasema eti tunachaguana kwenda kugombea ubunge au kwenda kugombea nini. Hii itakuwa sio chama hicho. Yaani hivi ndio vitu ambavyo vimewekwa kwenye standard. Na labda nizungumzie hivi, kadri miaka inavyozidi kwenda mbele. Kwa mfano mimi ninavyoona muono wangu, kwa sababu mimi ni sia, naona mbali. Mimi naamini kuko mbele hasa wajukuu zetu itafika mahali CCM kwa kizazi kinachokuja wakawa na maadili kama haya. Mtu yote anayegombea chama lazima, kama ni mfanyabiashara ukieleza pale au mkulima, lazima uambatanishe kama ile tax clearance au masuala fulani hivi, uonekane na kodi. Na sasa hivi mifumo itakuwa inasomana hapo hapo. Ukiwa ndani ya CCM ukifanya hivi unaona jina la Sam, biashara yake anadaiwa trilioni 2. Kumbe Sam ana trilioni 2 anataka aje agombee hapa awe mbunge au awe waziri ili acheze attempt afanye spinning kwa TRA asilipe hilo deni. Huko tunakokwenda kutokana na mabadiliko. Kwa hiyo kuna vitu vinaenda kwa kadri maisha yanavyoenda. Nimekwambia hivi, sasa hivi Watanzania wengi, baadhi ya majimbo mengi wameamka kwamba hawaoni service labda kwa mbunge wao kwa standard fulani walioitegemea. Kwa hiyo kama hawaoni ile service, matokeo yake watachofanyaje? Watachofanya ile ni kwamba lazima umtafute mwenye service. Kule Moshi kuna chakula kinaitwa ngararimu. Ngararimu ni yale mahindi yanachukuliwa na maharagwe yanawekwa yanapikwa. Ukila yale unavimbirwa, unafikiri umeshiba, lakini hayako standard. Lakini hapa Dar es Salaam kuna kitu kinaitwa makande. Kande la kibamba, mama kibamba kutengenezea kande, utakuta kande lile limepigwa mpaka nazi, limepigwa mpaka maziwa. Sasa ukila lile wachaga tukila unakuta vidole vimevimba kwa sababu tunajingata. Matokeo yake nini? Kwamba kuna mtu ufahamu wake ni kupikia chakula kinaitwa ngararimu au matogoro ya Shinyanga. Na huyu chakula chake ni kupikia kande au biriani. Kwamba performance ya mbunge yoyote ni uwezo wa kile alichonacho kwenye akili kuwasaidia wananchi wake, jinsi ya kuwaunganisha, jinsi ya kuwasaidia na jinsi ya kuwaonyesha mtoko wa kwenda mbele. Sasa kama mbunge huyo uwezo wake ni kwa kupika ngararimu za Moshi ambazo zile pupu zitakuwa nyingi na unavimba na ushibi, au na mtu anapika kande za Dar es Salaam ni tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kwenye deliver, namna gani mtu ana deliver? You can't deliver what you don't have. Uwezo wako wa kudeliver ndio wananchi wanaangalia mikoa yote, iwe kule ni Bukoba, iwe kule wapi Mbeya, iwe wapi, iwe Shinyanga, iwe Musoma, iwe Kigoma, wanaangalia huku Kigoma Ujiji, hata nani atadeliver sasa hivi kwa hali tulionayo sasa hivi, population ya vijana, hali ya uchumi ni ngumu, mambo hayaendi, namna gani tutawasaidia vijana wetu wafanye mfano, kwa mfano Moshi, pale tuseme pale nani, pale Mwanza, Wasukuma wengi wanapeleka biashara yao Kongo dagaa. Lakini sasa hivi unaweza ukakaa na wale vijana ukaambia, jamani, kubeba madagaa yote kwenye gunia unapeleka Kongo unakula hasara. Fanya nini? Fanya packing. Paki vitu vyako kwenye plastic. Mbunge wa pale anaweza kaongea hata na wabunge wa huko Kongo au wabunge wa Rwanda au wa wapi, naleta parking kwa staili hii. Kwa mtiririko mzuri tu, mkaingiza kwenye vyombo vikaenda, hela zikaingia kwenye account. Sasa watu wanataka vitu kama hivyo. Mfano hii simu yako ukifanya tu I'm looking for the job in America kwenye nani?
AI?
Google, ukafanya hivi, utaona maviwanda mengi Marekani, Canada, Australia, wapi. Unaona eh? Ukishaona yale, we kama ni mbunge sasa, uko smart. Watu wamejaa kama hapa Dar es Salaam, hawana kazi. Vijana wanaendesha bodaboda, mtu ana degree mbili. Kuna mtu amechukua degree ya science ya mfano ya education, akasema nichukue na ya sheria, akasema nichukue na ya accounts na sijui ya dataring ili abahatishe kazi, baada ya kuwa doctor aende na madegree mengi lakini bado anakosa kazi. Wewe kama mbunge unachukua tu hapa barua kwa waziri wa kazi. Unaenda zako New York City, unakutana na mbunge mwenzio pale au governor, unaambia mimi na watu 2000 kwenye jimbo langu la Ubungo, naomba wapate kazi. Anakusanya ma CEO wale wa viwanda mbalimbali. Wewe unakuwa agent wa wale watu wako kwenye jimbo lako, unaaminika, unawachukua, wanakwenda kwenye zile piece job za miaka miwili miwili. Marafiki zangu walioko Botswana, mimi nimekaa nchi 13, wabunge wanafanya hivyo, wabunge wa Ghana wanafanya hivyo, wa Nigeria wanafanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikafanyika kwa mbunge, kwa sababu kitu gani wanalishwa watu? Yaani watu wanataka sasa hivi kitu gani unachowalisha, ulichonacho.
Mbona kama maneno yanakuingia Shedrack?
Karibu CCM bwana, karibu CCM.
Hapana, namsikiliza
Mpinzani.
Karibu CCM.
ili niweze kumjibu.
Tukiwa tunamaliza.
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Unaona? Haya huwa yanazungumzwa.
La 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 la.
Yaani maneno matamu kipindi hiki huwa yanazungumzwa na kila mtu anayetaka kutia nia, anayetaka kugombea.
Sana. Sasa na kijana anayetaka kuoa.
Gwajima aliwaahidi wanakawe atawapeleka wapi?
Nilisikia.
Unakumbuka Gwajima aliwaahidi wanakawe atawapeleka wapi akishinda ubunge?
Sasa mimi sijui mambo ya Kawe, sasa mimi siko Kawe. Mimi Kawe sipo. Sasa siwezi kuzungumza kule.
Wewe tunazungumzia habari za CCM.
Wewe mimi niko Kibamba au Ubungo.
Tunazungumzia habari za CCM. Na wewe umeshazungumza mambo mengi ya CCM kwa ujumla, sio Kibamba peke yake.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo kuleta mifano ya Kawe ni sahihi kwa sababu Gwajima ni mwanachama mwenzio.
Sahihi.
Kwa hiyo hivi unavyozungumza wewe kwenye kipindi, watu wakija kukusikiliza, hivi vitu unavyovizungumza ni kama ndio plani zako kama ukipata ubunge, si ndio maana yake?
Mimi nimezungumza, mimi sigombea ubunge wa nchi
Ngoja kwanza.
Ndivyo.
nzima.
Ngoja kwanza.
Ndivyo.
Mimi nimesema hivi,
Ni
Ngoja kwanza.
nimesema hivi. Huyu
sawa. Kwa hilo jimbo
Ngoja
ngoja nikwambie.
ni sawa.
kwanza.
Mimi namlinda.
Huyu iko hivi.
Kwa hilo jimbo ni sawa.
Iko hivi, ngoja nikwambie iko hivi. Nimezungumza, wewe umeuliza swali moja. Kwa nini
Kwa jimbo utakalopata, hiyo ndio itakuwa plani yako.
watu lakini watu wengi, nimesema watu wengi.
Ndiyo maana yake.
Wewe umeshauri, lakini kwa kama utapata hiyo issue ni plani yako.
Ya.
Kama na uwezo mimi kama ninacho mimi nimekaa nchi 15 tegemea nifanye nini? Kwa mfano mimi unategemea
Sawa, ndio plani yako.
Sasa mzee wangu,
nifanyeje? Nisipeleke watu Ulaya?
hizi hoja unazoziongea ni nzuri, sisi tumezipenda.
Sahihi.
Kama tumezipenda na wewe ni mtiania, ni vizuri ukazifanyia kazi kama ukipata hiyo nafasi, si ndio maana yake?
Karibu CCM sasa.
Kwa sababu
Njoo CCM.
wagombea ama watiania wa CCM wamekuwa wakiongea maneno mazuri hivi hivi kwa wananchi. Sawa? Nikakupa mfano wa Gwajima kwamba aliwaahidi wanachama wananchi wa Kawe kama akipata ubunge atawapeleka sijui nchi gani ile, nafikiri anaahidi.
Ilikuwa Japani.
Hebu angalia ahadi, na ile ahadi ilikuwa ni ahadi ya kipuuzi sana, kwa sababu mwananchi, yani Gwajima aliona wananchi ni kama hawana akili. Hivi unawezaje kuchukua wananchi wa Kawe? Yani hiyo inaweza kuwa ahadi inayoweza kuwasaidia kwa namna ipi kwenye maisha yao ya kila siku?
Kwa hiyo Shedrack Temba, wewe
Kwamba unaweza ukamwahidi mwananchi kwamba ukishinda ubunge utampeleka Marekani.
kupata kazi sio mbaya, sio mbaya.
Kama ni yale yale rushwa.
Sikia, ngoja nikwambie kitu moja ni hivi. Hebu jaribu kuelewa, tumezungumza masuala ya population ya vijana, tofauti ya kazi kuwepo, kushindikana na kuna vitu vinawezekana. Sawa? Mimi binafsi ukiniuliza, kila mtu ana vile anavyozungumza na kila mtu ana jinsi ya utokaji wake na jinsi ya mipango yake. Kwa mfano ungeniuliza mimi swali, labda mimi nimefanya nini ili kwenye kitu ninachokiahidi naweza kawa ninaweza usiwezi.
Ngoja kwanza. Hiyo nani kakataza?
Lakini ukisema tu
Nani kiongozi wenu kidogo kidogo nani? Kwa hiyo issue mimi concern yangu kwa huyu ni kwamba huyu haamini kwamba mtu kama anaweza kupita bila rushwa. Cha pili, ukipita haamini kwenye ahadi zako. Yaani issue ndio iko hapo, ambapo sasa ngenga za siasa itaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kujua bwana nyinyi kweli hizi mimi wewe hizi kanuni umetusomea hapa nimependa.
Sahihi.
Zipo very pure and clean.
Na ndio maana mimi hapa nimekuja kuhamasisha chama kwamba chama hichi kiko salama. Na natoa pia mawazo yangu kwa wanachama wenzangu wanaoona mabaya yanayofanyika, wasaidie kudadavua, wanasimu wazipige, viongozi watumiwe ili hatua zichukuliwe, kwa sababu chama kiko kwenye kujiboresha zaidi na watu wengi wabaya wanaacha na wazuri wengi wanakuwepo.
Aha.
Lakini mwisho wa siku sisi tunachosema ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimetengeneza utaratibu ambao ni chama pekee Afrika chenye msimamo mzuri wa kumpata hata mtoto wa maskini akawa mbunge.
Shukrani sana bwana, mpe mkono mzee wako kwa kumalizia kabisa, kwa sababu siasa haina uadui.
Asante sana.
Shukrani sana bwana. Jamani, ngenga za siasa zimeishia hapo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka haya ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa kituo hiki. Mpaka wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.